Habari za jioni na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo unaoletwa kwenu na mimi Rose Senyagwa. Viwango vya juu vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani, na kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika maeneo ya Tanga pamoja na kisiwa cha Unguja. Hata hivyo, hali ya fukuto bado inatarajiwa kuendelea hususani katika maeneo ya mwambao wa pwani ya kaskazini. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya kuwepo na mvua hususani katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya kati pamoja na yale yote ya kusini mwa nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache, ambapo nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi. Maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na Shinyanga kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Kwa hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, maeneo ya kati pamoja na pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo hayo yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na nikutakie usiku mwema.